Toka! Ni wewe umemwambia. Ni wewe umemwambia tunawaga na
Nimekuja naye akiwa mzuri. Nimepata akiwa mzuri.
Sasa ni mambo gani
Sasa ni
Nimekuja naye akiwa sawa.
mmeleta?
mambo gani hii sasa?
Nimekuja naye.
Niachilie.
Goja go.
Niachilie.
Achana na mama, si
Si
Bibi yake.
umempiga.
ni mama yangu, toka hapa.
Si umempiga.
Achana mama.
Edi amka.
Si umempiga.
Sasa ona.
Sasa ni mambo gani mmeleta?
Sasa una mambo yenye unaletea mama.
Tumwekelee kwa kiti dadi. Sasa ona, na mama ametoka hospitali juzi. Wewe na mtu huyo wa kamera umekuja huku. Sasa mnataka
Yes, welcome guys, back again, Senior Dave. Tumeweza kupigia Soso simu na amefika, ndiye huyu. Kuna mambo ambayo Mama Charity anajiuliza kwa akili zake, najiuliza na angetaka kuuliza Soso, amuulize Soso hivi na hivi na hivi. Stay tuned, wacha tusikie. Mama Charity, Soso amekaa.
Eh, eh.
Soso, asante sana kwa kufika kwa studio zetu. Karibu, karibu tena sana.
Mama, uko aje?
Uko poa.
Mi ndio nimekuita hapa juu mi nimekaa mi sijaona Charity kama wiki moja hivi, mi sijamuona, na nimeambiwa kuna kitu karibu siku 4 siku 5 kama hajaonekana kwake, na mi kuenda kwake hata hajafunga na kifuli.
Pengine ako huko tu.
Aka huko wapi?
Sasa mimi
Sasa neighbors wananiambia hakuna mahali kwenye wamemuona. Imagine hata nyumba saa hii ndio nimeenda nikafunga. Juu alienda tu hata alinini, alifunga tu na hata hakufunga hata na koji, alivuruta tu mlango. Sasa hata neighbors walikuwa nasema maybe ameenda mahali lakini wamekaa siku 3 hawajamuona.
Si pengine ako.
Sasa hiyo kitu imeanza kunipea wasiwasi. Ya pili, nimeenda kwa channel ya Senior Dave, nimeenda nikapata huyu bwanangu Maina ati anakula nyasi. Shosho, ulikuwa serious unafanya hizi vitu?
Si niliwapembeleza wakakataa kunijibu.
Ulikuwa serious?
Yeah.
Sasa hiyo ni nini? Unajua shosho, sikatai unataka haki yako na for sure wamekutesa na umehangaika sana.
Si ndio? Sana.
Lakini hii si njia mzuri ya kufanya hivyo.
Sasa kama ni wewe ukifanya nini? Hutaki kushinda ukitembea kwa kotini, hutaki kushinda huko kwa makanisa ati unaenda kupeleka maneno ya shamba huko. Na niliwapembeleza vizuri, nikauliza. Yule anajua kona ameshikana na hii shamba yangu. Niwapee siku ngapi? Siku 3. Wakuja waniambie pahali shamba yangu. Si hawa hata wanaweza jiuliza yenyewe hata kama ni mimi nimefanya hivi. Si wacha basi niambie shosho ukweli.
Unawajuanga tu venye wanakuanga ni watu wanakuanga kama wanakuwa na madharau mingi sana.
Sasa hiyo madharau.
Wewe tumekaa na wewe umeona venye wanakuanga na madharau mingi mama.
Wacha nikwambie sasa hiyo madharau yao ndio imefanya nifanye hivi. Na hata matusi kwanza hiyo kutusiwa na mtoto.
Si mimi ameishi ni kunitusi.
Wewe akutusi, wewe ni mama, wewe ni mzuri akikutusi.
Ma.
Sasa imagine shosho yake anatusi shosho yake.
Sasa mimi anafaa kunitusi na mimi ni mama yake, mimi ndio nimemzaa nikamnyonyesha na nimemlea mpaka kafika hapo, na mpaka wacha kunitusi, mpaka mkono mwenyewe anainuanga mkono na ananigonga.
Mimi hata wale nimetoa kwa hii tumbo yangu hakuna mtu ameshawahi nirudishia vibaya.
Mm?
Hata wewe mwenyewe kwa sababu ulikuja kama si kuwa nimezeeka hivi, hujawahi nirudishia.
Mm. Kweli.
Sasa hao wakuja sasa kwa sababu mtu amemeza matiti aanze kukuja, yani aone kama tumetoshana naye.
Sasa Charity unajuanga sijui ni nini inamshikanga. Huyu mtoto asikiangi hata ukimwambia nini. Na hata acha hata ushinde hapo ukimwambia sijui rudisha vitu zangu sijui nini. Si mimi ameishi kukaa na babake na unasikianga venye ananitusingi. Kiniambia nikitaka kwenda kukufa niende nikakufe.
Mimi nilikwambia, niliwaita hapa, niliwaita.
Mm.
Nikawaoja.
Mm.
Hakuna mtu alinijibu. Nikutusiwa tu nilitusiwa. Na mimi nikasema hiyo mdomo atapanua tena ajaribu tena kunitusi.
Mm.
Mimi hata ile rika yangu hakuna mtu ameshawahi nitusi. Hakuna mtoto kama huyo ndiye mimi atanitusi. Unajua hata hiyo kitu ndio nimefanya nikasirika kabisa.
Kwa hivyo hata sio shamba ilifanya ukasirike hivi vyote.
Ni matusi mtoto kama huyu.
Mimi amenitusi akanitusi mama mpaka kama nikazoea.
Soso, nikuulize swali na si kwa ubaya.
Hmm?
Uliza.
Nitakosea nikisema nimalizie.
Hmm?
Nimalizie.
Kama ni kwani hiyo ni gani hiyo unafikiri?
Malizia. Hmm? Hmm?
Soso, nitakosea nikisema wewe ni mganga?
Mimi hata na watakuwa wacha
Nijibu swali, Soso.
wewe nimekwambiaje? Na hata wakijaribu tena kunichezea watanijua wanijui. Kama warudishi hiyo shamba na mashariti, kama warudishi hiyo pesa ama hiyo shamba.
Sasa unaona ni kama Charity ako na pesa kulingana na venye alikuwa anaongea.
Yeah.
Wewe unaona ni kama ako na pesa?
Ako na pesa.
Eh? Na sasa Maina, nikuulize sasa shwari Maina, Na unajua venye uanga ni kubebwa tu anabebwa ujinga na Charity.
Like,
Sasa kwa nini ufanyie Maina hivi?
Hata yeye ni sauri yake, si nimpepeleza. Kwani hii mali hata vile nilikuwa nimeitafuta, unafikiria nimeitafuta nini? Kidogo hiyo unafikiria nimefanya hiyo nishughulike sana nayo.
Sasa nikuuliza, wakikula nyasi sasa alafu
Wacha kwanza wakule ndio nifikirie habari yao.
na si watakufa, kwani wataishi kukula nyasi kama ng'ombe?
Ai, hata mimi pahali walikuwa wamenielekesha, si ni walikuwa wakitaka kuniua.
Hauna huruma na wao sasa.
Vile wakuwa na huruma na mimi, hata mimi sasa sina huruma nao.
Na sasa nikuulize, sasa Charity yako wapi? Unaweza jua kwenye Charity yako?
Ah, wewe usiniulize habari ya macharity hizo na.
Sasa mama, hutaki kujua mpaka Maina na ni mtoto wako, hutaki kusikia mambo ya Maina.
Nimesema
Sasa Maina humhurumii na hata niliona akikula nyasi.
sitaki kusikia habari ya hawa watu.
Kwa nini shosho? Kwa nini tusitumie njia nyingine ya maombi?
Ni vile gani hiyo? Ah, nisema wewe kwanza ukijaribu kunitajia kitu kama hiyo tena tutakosania na yeye hii kwa hii studio tu.
Kwa nini? Kwa nini mama?
Soso, lazima tulete pasta.
Kwa sababu ulikuwa ukiniitia hii maneno.
Mamu, nimeishi kukwambia tuache kutumia njia zingine.
Eh?
Juu hii hata ni kitu ya aibu.
Ndio nasema hii maneno ndio ilikuwa ukikuja kuniitia hapa.
Ah, mimi sikuwa na kuitia.
Habari ya mapasta ama nini?
Lakini mamu, si tunaweza jaribu. Tunaweza jaribu mama.
Wewe jaribu peke yako.
Mimi naona Soso, wacha nikwambie. Sitaki kubishana na wewe nikisema unakosea.
Nimekosea aje na wewe?
Lakini ile kitu unafanya na nitarudia na nitarudia tena. Nimeambia Mama Charity, unatumia ile njia haifai.
Kwa nini?
Unawezaje kulisha mtoto yako nyasi?
Niliwapembeleza mzuri, nikawaita kifamily. Maina, huyo mtoto wake nikawapa
Na ulikuwa unajua Maina ako hapo?
hata sikuwa nikitaka kujua kama hata kukikuwa hata ni wewe hivyo tu, hata wewe ungekuwa kukula nyasi, kwa sababu nawe ukuwa umeuzikana naye ndio hata hujakula. Lakini kama ungekuwa umeshikana na hiyo duru kidogo hivi, hata wewe ungenijua.
Kai. Mama, unajua unanishtua ukiongea vitu zingine.
Ai,
Unajua siamini ni wewe na venye tumeishi na wewe mama.
utastuka na ustuke tena. Unasikia?
Kwa hivyo hauna nini? Hauna gia za reverse ati utawahurumia?
Ni vile wamenikasirisha.
Kai, huhurumii Maina mama.
Sina na haja na mtu, si wakufe tu.
Na sasa wakikufa,
Kwani mimi walikuwa wakitaka nifanye nini?
alafu wakikufa tutatoa wapi hizo pesa za shamba?
Ai, we.
Tutazitoa wapi?
Sasa hata sijui nini tunaulizana na nyinyi maswali nyingi hapa. Na kama ningejua mzuri ile kitu nalikuja kuniitia hapa, unajua hata singekuja.
Kwa nini mama?
Singekuja. Juu maswali ingine sa kama hizo
Tunaongelelea mambo ya Maina ni mtoto wako, Charity ni mtoto wangu. Si ati tunaongelelea watu wengine wa nje.
sa
Hawa ni watoto wetu mam.
pahali sikiza, pahali walikuwa wamenifikisha
Si hata mimi wamenitesa mam, kwani huwezi wasamehea?
si Maina ni wangu. Si Maina ni wangu. Si Charity pia ni wangu.
Eh.
Na kwa nini nawapembeleza, najaribu kuwaita kama mkutano hivi, waniambie hii shamba ilienda aje. Wataki kunijibu. Sasa hata huyo msichana unajua vile alikuwa akinifanya fanya leo. Hiyo ni kunifanya nini? Mimi ni walika yake kunionyesha hivi. Eh?
Kai, mamu, mimi nasikia ukiongea mambo ya Charity nashindwa unasema nini. Mimi unajua venye amewahi nitandika mpaka vita mimi.
Hata yani unampea
Eh? Unajua mimi venye amewahi nitandika mpaka vita. Maneno yote ati sijui ni nini hajawahi niita.
Wewe chapo, lakini mimi sita chapo, sijafikisha muda hiyo ya kuchapo.
Lakini si mtu huanga anasameheana. Unaweza msamehea, mam.
Ai.
Unaweza msamehea na tuendelee. Eh? Na unaweza stukia hata huyo mtoto amenyenyekea na hata ameona amefanya vibaya na ustukie hata amekuletea pesa yako.
Ah. Ya, mimi wakirudisha mimi sina ubaya nao.
Sasa watarudisha aje wakiwa hivyo? Na hata saa hii hata Maina sasa tuseme ni Maina, Maina atakurudishia aje akiwa hivyo?
Sasa kwanza vile yani wamefanya nikule shida, hata kwanza wao wateseke kidogo ndio wajue shida inakulagwa namna gani. Na vile hiyo hata kitu ni hiyo sababu vile nimeitoa na vile nimeipata na shida.
Sasa unataka wateseke hivyo?
Nilikwambia mkate, shamba sio mkate.
Lakini huwezi linganisha mtoto mamu na shamba.
We, hata kama sio wangu.
Shamba ikiwekwa hapa hata urudishiwe hiyo shamba na mtoto wako aambiwe atabebwa.
Kwanza wacha wenyewe wangu sasa. Unasikia?
Sasa unasema hivyo juu unamuona akiwa hai hapo mama. Lakini siku yenye atakuondokea hivi, hata kama ni mbaya aje ndio unaweza jua maana yake.
Ai. Hata akitaka kufa akufe tu. Saizi hata sina huruma na mtu.
Nakwambia mama, acha nikwambie, hasira hasara. Wacha kukuwa na hasira mingi hivyo.
Na ukuwe na moyo wa kunyenyekea. Wacha kukausha roho yako hivyo. Eh? Kuwa na moyo wa kunyenyekea mama. Usikuje kuregret. Usikuje kuregret mama.
Hao ndio
Wacha hasira mingi. Mimi kama unaona Charity, kama ningekuwa na hasira kama hiyo, Charity sijui kama angekuwa hai sahi.
hao ndio watakuja ati
Ningekuwa nimedeal na yeye venye alikuwa amenifanyia. Mimi nilikuwa nimefika mahali mpaka naona eli nijiue. Hi? Unaweza ambiwa na Senior Dave. Hi? Na wanakudanganya mpaka hakuna mwenye alikuja kuniona hospitali.
Ujue juu ya mtoto.
Hmm?
Ujue juu ya mtoto.
Mimi nilikuwa nimefika hapo.
Hai, siwezi jua juu ya mtoto.
Hi? Nimelala hospitali, Charity anakuja mpaka hospitali ananiambia kufa. Na nimemsamehea mama. Nilimsamehea juu ni mtoto wangu na ni damu yangu.
Kuko na watu wa kuchezewa na kuko na watu wasio wa kuchezewa. Unasikia? Kuko na watu wa kuchezewa na kuko na watu sio wa kuchezewa.
Na nikuulize mama, eh? Hii time yote mpaka Charity venye ameishi kukuchezea mpaka kukutupa kwa choo nini? Kwa nini
Sikuwa nimefikisha hiyo muda. Lakini pale tu niliona yani hata huku kuja atakuja kunipiga.
ulifikiria aje? Eh?
Hata kupigwa sasa pahali nilikuwa nimeelekeshwa ni kupigwa.
Kwa hivyo umechukua hiyo machungu yote ndio imefanya ukue hivyo. Eh?
Hata sikuwa nikilala, nikifikiria hiyo mtoto vile amenifanya.
Mm. Na si mmekuwa na urafiki sana mpaka mlikuwa mnakaa nyumba moja.
Nilikuwa nikiona tu ni vile mtoto anacheza,
Na venye amekuwa hata ile time yenye mlikuwa mnakaa na yeye amekupikia vizuri, amekuangalia mpaka kukuosha. Eh? Nilikuwa napata saa zote tu anakuosha miguu akikupaka mafuta. Ni nini iliendelea?
ni vile ni matusi ile anitusi nikasikia vibaya.
Soso, wacha nikwambie, hii ni familia yako.
Sikatai.
Sijui mbona unakataa kuona hivyo. Hebu niambie, tuseme for example, umeachwa kwa hiyo familia ukiwa mama ya Charity amerudi kwao, Charity ndiye huyo ameenda na mama yake kwao, na Maina ndiye huyo umemfanya hivyo. Unaweza kuwa na amani?
Kwa nini nisikose amani? Kwani hao ndio wataniletea amani?
Sasa uko na amani mingi sana saa hiyo unakaa kwangu na hata si uko kwa nyumba. Kama saa hiyo unajua kenye kilifanya nitoke kwangu na nikuachie nyumba. Sasa wewe unakaa tu na hata hutaki kujua.
Yeah. Hata ulifanya
Saa hiyo uko na amani mingi sana.
mzuri.
Hai, kwani mama uko na roho yenye inakaa aje wewe? Saa ile nateseka naenda kutafuta mpaka mahali pa kulala. Eh?
Mama Charity, sikia na nikwambie tena. Mimi sikuwa na ubaya hiyo ati ya kujiweka kwa roho.
Mm.
Lakini huyu mtoto wakati alikuja kunitusi, ananifurutanisha, nikaona huyu mtoto atakuja kuniua huyu.
Acha nikwambie mama, unaona saa zote mkikosana na mtu ama mtu akufanyie vibaya, ukitaka usikuwe na hasira kama hiyo, wacha nikwambie siri moja ya kupunguza bitterness kwa roho yako. Wacha nikwambie, hiyo uchungu yote ukitaka iishe, hebu kaa chini utafute ka uzuri mtu tu amewahi kukufanyia hivi kadogo hivi. Kadogo, wachanga kuona ubaya kutoka mwanzo mpaka mwisho. Unafaa useme huyu mtu sikatai amenifanyia hivi, amenifanyia hivi. Lakini unataka kusema Charity hakuna kitu amewahi kukufanyia hata moja hivi. Unajua hata mimi saa zingine unaona Maina, si ni mtoto wako? Tumekaa na yeye almost 30 years. Eh? Na ndio unaonanga Maina. Maina hata nimchukia aje, siwezi mfanyia kitu mbaya. Eh? Juu saa zingine naonanga hata Maina ufanye aje, uniaibishe aje, uchukuane na mtoto wangu ama ufanye nini. Kuna kakitu tu Maina uanga naangalia amewahi nifanyia. Tumelea na wao watoto na yeye. Tumesukumana, tumepanda milima na mabonde na yeye. Wakati wa shida na wakati wa furaha tulikuanga na yeye. All of a sudden tu sijui ni nini ilishika Maina na akabadilika. Kwa nini nisione uzuri yake na nimsamehe juu ya yenye alikuwa amenifanyia kwa hiyo miaka ingine yote, nione ubaya yake kwa miaka hizi zingine 5 zenye zimeisha?
Ndio nasema hivi.
Hmm?
Nimesema hata huyo wangu sitaki kumuona hata na macho yangu.
Acha kukuwa na roho ngumu hivyo mama.
Sitaki kumuona hata na macho ya? Sitaki kumuona hata na macho yangu.
Alafu sasa sasa ukifanya hivyo si ni kumaliza hii familia yetu mama.
Juu
Hii ni familia inaisha.
nitabaki peke yangu. Ati nisite.
Sasa utakaa peke yako aje mama?
Ati
Soso, wacha nikukumbushe mambo ambayo ulifanya baada ya hii mambo kujitokeza. Nimesikia mama Charity amekwambia jaribu tu kukumbuka kale ka kitu ambayo Charity ashaikufanyia ikafanya siku yako ikuwe njema na ikafanya uso yako ikuwe na furaha. Unakumbuka wakati nilikuja kwako for the first time?
Tulikuwa tunaongelea hii mambo, unasikia Mama Charity anayarudia. Kuna vyenye Charity aliingia akakuja na kaunga, sukari na sijui vitu zingine ni gani zilikuwa kwa hiyo karatasi. Niliona umefurahia sana. Can you remember that day?
Na ukasema mpaka Charity yeye tu ndiye anakujanga na shopping kwa nini kwako.
Umforgive.
Mimi sijai kukuletea kitu. Na hiyo siku nikaona umefurahia sana.
Yeah. Can you remember that day? Umsamehe.
Unaweza kumbuka hiyo siku?
Lakini huyo mtoto ni kubadilika, amebadilika sana. Hakuwa hivyo.
Mtu akibadilika unafaa kumsamehea. Juu hii ni kitu hii si nature yake. Sio hivi ndio anakuanga. Hii ni kitu ni kujibadilisha, amejibadilisha. Kwa hivyo anaweza toka tena kwa hii hali na arudi kwa ile hali ingine ya kawaida yake, ukimsamehea na kumuombea. Lakini si kutengeneza mambo na hii njia yenye unajaribu kutengeneza. Hii si hapa hakuna solution. Hii ni kifo unaanza kuwatafutia mama. Hii ni kifo tu na haitakusaidia mama. Haitakusaidia, wacha nikwambie mama. Jaribu kuondoa hiyo uchungu.
Tena nataka tena ukumbuke, sijui kama ni hiyo pesa although mimi sijui. Kumbuka vyenye ulisemekana shamba yako imekosekana. Nakumbuka Charity alikuweka kwake na ulikuwa unatuambia venye unakula vizuri. Si bado ni huyu Charity?
Sasa kukula mzuri yenyewe hivyo ndio amefanya tia ndio akuja auze mpaka hata shamba yangu.
Sasa nataka sasa sikiza, mi nakuelewa. Unaona hiyo uzuri, hiyo uzuri na ubaya haugeilipa kwa hizo.
Hivyo ndio hivyo yani, hayo sasa ndio hayo ndio yani
So kitu ungefanya ungetafuta, twende kotini, mtu mwenye ako na makosa ashikwe,
Haungeilipa.
ile kitu
warudishe pesa.
Haki ipatikane.
Lakini kuroga, unajua, wacha nikwambie soso, unaona ukienda kotini huko si kutesa, huko ni kutafuta haki. Kwenda kotini guys inakuanga ni kutafuta haki, lakini
Na hiyo hata ni kutafuta hata kumpea discipline na njia yenye inafaa.
yeah.
Sasa hii ni discipline.
Lakini kuroga hiyo ni kutesa.
Hiyo ni kutesa, hii si discipline. Hii si discipline na hata huwezi funza mtu adabu na kitu kama hii.
Yeah. Hata ndio nataka soso uone discipline kweli inaweza kuwa inaambatana na discipline, lakini kwenda kotini ni kutafuta haki. Soso uko na haki ya kuitisha shamba yako, unanielewa?
Kwa njia yenye inafaa.
Lakini soso kutumia hii njia unapitia sio shamba unatafuta, ni kuwatesa, unawatesa.
nini pana si niwapembeleza, nilijaribu kuwapembeleza kuwapembeleza kuwapembeleza.
Nikuulize sahi, mimi ukinifanya nikuwe mtu ambaye hasikii hapa, nikuwe kiziwi, sioni, sifanyi nini,
Sasa hata kama we
Haya.
nitatoa wapi pesa?
Haya, nikuulize.
Lakini ukienda koti, soso sitaki nikublame kwa sababu sitaki niinterfere na mambo yako, lakini najaribu kuonyesha the reality.
au mimi sikiza, niliwaambia mzuri mimi kwa sababu niliwaambia mzuri
Kotini ni kutafuta haki, lakini vyenye kwenda kwa mrogi ni kutesa, si ni kweli?
Ni ukweli.
mimi sitaenda kwa wakili ama niende huko kotini, nishindage nikienda. Mkitaka nitafute na njia zangu za kutafuta hiyo saba, niliwaambia nitatafuta, na hakuna mtu sikuoja.
Sasa nikuulize, mama.
Kwani hao wakufikiria vile shosho anasema?
Unajua hawakuwa nakujua hivyo, walikuwa nadhania na joke.
Ah.
Mimi hata mimi sikuwa nadhania unaweza fanya vitu kama hizo.
Kuko na pahali ya kujoke, kuko na za kujoke haki. Wacha nikwambie.
Lakini mimi sikuwa nadhania unaweza fanya kitu kama hiyo. Mimi hiyo miaka yote yenye tumeishi na wewe, sikuwa nadhania unaweza fanya kitu kama hiyo.
Haya.
Mimi umenishtua sana.
Sasa utastuka. Wacha wakatai kurudisha hiyo shamba.
Sasa hata nikuulize mama, mimi nikuulize swali lingine sasa. Ndio ujue unakosea na unafaa hii kitu ujue kenye utafanya. Saa hii tuseme ndio huyo Maina anakula nyasi. Eh? Charity hatujui kwenye yako.
Hata yeye anakula.
Hawa watu wakirudi hata saa hii hata wakurudishie pesa yako na warudi nomo. Hawa watu watawahi taka kukuona karibu na wewe tena?
Sasa hiyo ni sauli yao.
Watawahi kukutrust tena? Ukiwa na shida watawahi kukusaidia tena mama?
Hiyo ni sauli yao.
Si watakuogopa?
Ndio hata hapo ndio mzuri wakuwa wakiniogopanga.
Lakini
Wajuage mimi sio mtu wa kuchezea vile wananifikiria.
na sasa nikuulize mama, utaishi kukaa peke yako?
Ai, hata wewe ukitaka kuenda si hata wewe ulienda.
Mimi mama unanishtua kwa hii maneno yako haki. Mimi hata nashindwa nitasema nini. Hi?
Ile kitu nitamwambia Soso aseme, ni kama Soso hatuelewi. Unaweza tuambia kwenye Charity yako?
Kona huko nasikia kona huko chini. Sijui pahali akona huko nilisikia nikiambiwa akona huko.
Na sasa unajua ni wapi?
Soso acha kutuambia ulisikia.
Ai.
Sema kwenye ulimuweka.
Si hata wewe unajua.
Si ndio? Soso
Unajua?
Akona huko chini.
usipeleke hivi hivi.
Kwa hivyo unajua kwenye yako.
Unajua kwenye yako Soso?
Kwa nani? Ako kwa nani?
Mine Na anafanya nini huko chini?
Ai. Pahali tu hata yeye alikuwa akinigusa kwa kisaka, hata yeye ako kwa kisaka, unasikia?
He? Mama usiniambie Charity anakula nyasi. Kwa hivyo kwa hiyo muda yote ulikuwa unajua kwenye Charity yako?
Eh, kwani hata yeye ameniteza aje?
Mama Charity, wacha nikwambie, tulia. Wacha sasa tuonyeshe kwenye Charity yako turidhike nyoyo zetu. Tutaki vita, tutaki mabolemiano.
Sikataa.
Wacha kwanza tuone mtoto wetu ako sawa, ako hai. Tumuone ndiye huyo, mambo itakuwa sawa. Then from that tutajua the way forward. Unaonaje?
Ndio maana nimekuwa sina amani hata kidogo. Kumbe shosho.
So Charity amelala nje.
Kumbe analala nje huyo mtoto wangu. Eh? Ni kwa kichaka gani?
Kama hukumpatia discipline ndio hata anafanya hati mpaka mimi anakuja kunitusi mimi na karibu anichape.
Sasa kama sijampea discipline gani mama? Ni discipline nini sijajaribu na huyu mtoto?
Hata hakuna siku atakuja kunifanya kidole hivi.
Nimejaribu kila kitu.
Ndio ajue mimi si wa mtu ati ukitaka kunichezea unakuja kunichezea, unachezea nani? Wewe.
Soso, unaweza enda kutuonyesha kwenye Charity yako?
Ah, nakwambia ako na huko chini na wewe uache kunikula akili.
Na si unajua kwenye yako, si utuonyeshe.
Sasa ukituambia na huko chini sasa tutaenda wapi?
Sasa tutajua aje na huku chini sasa tutajua aje kwenye yako?
Si utupeleke Soso tuone kwenye yako. Please of your guidance.
Unajua mnanichokeza na nasikia yani kama nasikia hii jua ni kali.
Twende tupeleke Soso.
Tuonyeshe tu, mimi nataka tu kumuona.
Mnaweza kuja kesho nimpeleke.
Twende saa hii Soso.
Hapana, tunataka tuende saa hii. Mimi nataka kumuona tu.
Kumbuka damu ni nzito kuliko maji.
Eh? Mimi nataka tu kumuona. Mimi sina amani hata kidogo.
Na pia damu ni nzito kuliko maji.
Nataka tu kumuona. Eh? Twende unipeleke mimi nimuone.
Huyu ni Mama Charity, huyu ni mtoto yake. Soso tuamke tu.
Lakini mnanisumbua. Ai.
Tuamke Mama Charity. So guys, inabidi tuende. Wacha tukatafute Charity, tuonyeshe kwenye yako ndio Mama Charity aweze kuridhika. Stay tuned guys, mimi nawapenda sana. Tupatane tukimpata.